Wakati mchezo wa fainali kombe la shirikisho barani Afrika ukiendelea kati ya klabu ya Dar es Salaam Young Africa dhidi ya USM Alger ambao ulipigwa pale katika jiji la Algiers nchini Algeria, na Yanga akaweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0, lakini tayari kombe wamekwisha kukosa kwa sababu waliweza kuruhusu magoli mawili nyumbani, hivyo basi wameweza kukosa kombe kwa kigezo hicho. Msanii wa Bongo Flava hapa namzungumzia Diamond Platnumz, katika Insta story yake ameweza kuandika haya kuhusiana na golikipa wa klabu Dar es Salaam Young Africans. Hapa namzungumzia Djigui Diarra, kaandika hivi na nukuu maneno yake: aidha tushinde ama tufungwe, lakini huyo golikipa Djigui Diarra akirudi tu nina zawadi yake, mtaniambia ni kiasi gani iwe zawadi yangu kwake. Hicho ndicho ambacho aliweza kuandika msanii wa Bongo Flava kutoka nchini Tanzania. Hapa anamzungumzia Nasibu Abdul Diamond Platnumz, kulingana na performance ya mchezo ambao ameweza kuonyesha Djigui Diarra. Hata hivyo, katika mchezo wa fainali baada ya kuweza kumalizika, Djigui Diarra amechaguliwa kuwa ndio mchezaji bora wa mechi ya fainali, kwa maana kwamba man of the match, kwa sababu aliweza kufuta penati na kuiweka Yanga katika nafasi nzuri ya kwenda kutoa ubingwa, lakini haikuwezekana klabu ya Yanga kuweza kutoa ubingwa. Hivyo Diamond anawaambia mashabiki ya kwamba ni kiasi gani aweze kumpatia golikipa wa klabu ya Yanga Djigui Diarra, ikiwa kama ni pongezi kulingana na kitu ambacho aliweza kukifanya katika mchezo wa fainali. Nini maoni yako kuhusiana na mtazamo wa Diamond Platnumz, lakini pia zawadi ambayo anamwandalia Djigui Diarra? Andika hapo katika sehemu ya comment. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa, na ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.